Kupambana na ufisadi nchini EACC imefaulu kurudisha ardhi ya serikali yenye thamani ya shilingi milioni 70 katika mtaa wa Nyali, kaunti ya Mombasa. Tume hiyo inasema imekuwa ikipigania unyakuzi wa ardhi ya serikali eneo hilo, huku mahakama ikimpa aliyekuwa kamishna wa ardhi Sammy Mwaita na hatia ikimpata na hatia ya kuchangia unyakuzi huo wa sasa ameamrishwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 na ardhi hiyo irejeshwe kwa mamlaka ya uchukuzi wa ndege yaani KCAA mara moja. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Ardhi hii katika makao ya kifahari ya Nyali kwenye barabara ya 6th Avenue, kaunti ya Mombasa, imesajiliwa chini ya nambari HG 143 Nyali Estate na inamilikiwa na mamlaka ya KCAA. Ni ardhi iliyo na thamani ya shilingi milioni 70 na kulingana na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC, ardhi hiyo ilihamishwa na aliyekuwa kamishina wa ardhi Sammy Mwaita na kupewa kampuni mbili za kibinafsi ambazo ni Bansoft Limited na Equitronics Limited. Lakini sasa ni afueni kwa tume hiyo, kwani mahakama mjini Mombasa imetoa amri ya kurudishwa kwa ardhi hiyo. Jaji Lucas Naikuni katika uamuzi wake alisema kuwa ardhi hiyo yenye cheti cha umiliki nambari MN 12396 ilipeanwa kinyume cha sheria na hivyo basi kuitupilia mbali umiliki huo. Mahakama sasa imemwamuru Mwaita alipe kitita cha shilingi milioni 5 kwa kutumia mamlaka yake vibaya, huku wakurugenzi wa makampuni ya Bansoft na Equitronics wakitakiwa kulipa shilingi milioni 30. Mahakama pia inasema kwamba unyakuzi huo ulizuia serikali kutumia ardhi hiyo kwa muda wa miaka 22. Kufikia sasa EACC imerudisha ploti 5 za KCAA huku ikipambana kurudisha zingine zinazomilikiwa na idara ya hali ya anga katika mtaa huo huo. Na huko Nakuru, tume hiyo pia imepata amri ya mahakama inayolenga ardhi inayogharimu shilingi milioni 100 inayodaiwa kunyakuliwa na nduguye Sammy Mwaita, Hilary Mwaita. Inadaiwa ardhi hiyo ambayo imesajiliwa chini ya manispaa ya Nakuru inamilikiwa na mamlaka ya barabara KENHA. Tume ya EACC inasema iko mbioni kurudisha ardhi zote za serikali zilizonyakuliwa katika sehemu hii na vilevile kuwatia mbaroni wote waliohusika. Kevin Mutai, NTV, eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa.